Naam, mtazamaji karibu. Mimi ni Kamchemenza wa ishara ni Byron Abuli. Moja kwa moja ni kwamba mwili wa mwanamke wa makamo ulipatikana hii leo asubuhi katika chumba cha AirBnB mtaani Roysambu ukiwa umekatwa katwa vipande na sehemu zake za mwili zikiwa zimepakiwa kwenye mifuko ya plastiki, ingawa kichwa hakikuwepo. Msimamizi wa jumba hilo na meneja wa AirBnB hiyo ambayo wameandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Kasarani wamesema mshukiwa wa mauaji hayo alilipia chumba hicho Jumamosi jioni na kurudisha ufunguo mapema leo asubuhi kabla ya kutoweka. Picha yake hata hivyo ilinaswa kwenye kamera za CCTV katika eneo lililoko karibu ambako alielekezwa kuchukua funguo za chumba. Mabaki ya mwanamke huyo ambayo hajatambuliwa bado yamehifadhiwa katika makafani ya City. Huyu hapa Giverson Maina akitukunjulia jamvi la Darubini Wikendi.
Katika eneo la Roysambu TRM kando ya barabara ya Thika, wakazi wameshangaa kufuatia mauaji ya mwanamke wa makamo ambaye hajatambulika katika chumba cha AirBnB. Sehemu zake za mwili zilizokatwa zilipakiwa kwenye mifuko tofauti, lakini kichwa chake kilichokatwa pamoja na shingo havikuwepo. Kulingana na meneja wa jumba hilo Rispa Muthoni, matukio haya ya kushtusha yalianza pale mwanamume mmoja aliyelipia chumba hicho hapo jana mwendo wa saa 9 jioni aliporejesha ufunguo mapema leo asubuhi kabla ya kuondoka. Baada ya asubuhi, msimamizi wa jumba hilo alipata mifuko ya plastiki iliyopakiwa na sehemu za mwili na mashuka yaliyolowa damu yaliyotupwa karibu na mapipa ya taka. Msimamizi huyo hata hivyo alisema kuwa jengo hilo halina kamera ya CCTV na kufanya iwe vigumu kumtambua muuaji au shughuli nyingine yoyote ya kutiliwa shaka katika jengo hilo. Zaidi ya hayo, meneja wa jumba hilo hakusajili majina au maelezo ya utambulisho wa wawili hao. Muuaji huyu alionekana kupanga mauaji hayo mapema. Pia alilipa malipo hayo kwa pesa taslimu baada ya kudai kuwa simu yake ilikuwa na tatizo na kumtaka mtu mmoja wa M-Pesa ambaye hajawekwa wazi aweke malipo kwa niaba yake. Hata hivyo, katika uchunguzi wao, maafisa wa polisi waligundua kuwa muuaji huyo alinaswa na kamera ya CCTV katika eneo la karibu ambako walikuwa wameelekezwa kuchukua funguo za chumba hicho. Alikuwa amevaa suruali nyeupe, fulana nyeusi, shati la buluu, miwani na kofia nyeupe. Haya yanajiri siku chache baada ya mwanamke mwingine kuuawa kwenye chumba cha AirBnB katika eneo la South C, Nairobi. Giverson Maina, Darubini Wikendi.